Kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Niger.
Asante. Habari ya mchana. Mimi kama Himid kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kusema tuko tayari asilimia kubwa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwao ni jukumu letu kufanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya, lakini hatuwezi kufanya peke yetu pasipo support yenu nyinyi waandishi wa habari, kuita watu uwanjani pamoja na yeyote atakayekuja uwanjani kusupport team, aje kusupport timu yake. Hii ni timu yenu, so tunawahitaji sana nyinyi kwa ajili ya sisi kufanya vizuri. Asanteni.
Wanawahitaji sana mashabiki ili kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya hamasa. Maswali kwa Himidi Chumvi.
Naitwa Isaa Dede kutoka Bongo 5. Kwanza Himidi, mambo vipi?
Ah, poa.
Nimefurahi kuona ndugu yangu.
Yeah.
Nataka nifahamu kama mchezaji mwandamizi katika kikosi cha timu ya taifa, kuna wachezaji ambao wameitwa kutoka mataifa tofauti wanacheza nje, wewe unawaambia nini? Maanake wengine ndio mara ya kwanza, watu kama kina Tiba John.
Kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, ni timu yetu. Mtanzania yoyote ana nafasi na anastahili kucheza hii timu. So kwa sisi ambao tuko experience kidogo, ni kazi yetu kwa yoyote anayekuja, hiyo kwa mara ya kwanza au amekuja mara nyingi, kumkaribisha, kuzoea atmosphere ya timu na kujiona yuko nyumbani ili aweze kuchangia chochote alichonacho kwa ajili ya timu yetu.
Yes, Himidi, nikupongeze kwa
Jitambulishe tafadhali.
Nixon Bon kutoka Ayoma TV. Moja kwa moja kwenye swali, Himidi, wewe ni professional. Matokeo ya mwisho ya timu hayakuwa mazuri kwetu sote kama Watanzania. Binafsi kuitwa tena timu ya taifa, kuna wachezaji ambao ni mara yao ya kwanza, wengine hawajaitwa kwa muda mrefu, mchanganyiko uliopo, binafsi unatazamaje mentality iliyopo hivi sasa kuelekea kwenye mechi dhidi ya Niger? Wachezaji wanaitaka mechi au tayari matokeo ya mwisho yaliwa let down?
Of course, matokeo ya mchezo wa mwisho yalitu let down sisi na mimi na Watanzania wote kwa ujumla, na yalituachia kama kidonda au tuseme deni. So kwa kila aliyekuwepo sasa ambaye labda ndo mara ya kwanza kuwepo na aliyekuwepo katika mechi iliyopita anajua nini tutakuwa tufanye ili tuweze kupata matokeo na kuwasahaulisha kitu kilichotokea. So naamini wachezaji wote wako tayari kuanzia wapya tena ambao for the first time nafikiri wanakuwa na kiu zaidi ya kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo sisi kama experience ni jukumu letu kuwasaidia waweze kudeliver kitu kinachotakiwa katika timu yetu.
Okay, naitwa Hussein Shafii wa TBC. Kuna kitu kinaitwa kupambana kwa jasho na damu, kufia uwanjani, kupambana mpaka kieleweke. Mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa Taifa Stars kama timu ya taifa ambao kishinda tuko katika mazingira mazuri ya kusonga katika michuano ya AFCON. Wachezaji mnalichukulia hilo kama ahadi kwa Watanzania kwamba mtapambana kwa jasho na damu?
Nafikiri katika mpira au katika mchezo, let's say mpira sana tunaoongelea sisi, jukumu letu kama wachezaji na technical staff na yote ambayo yuko involved na team ni kutoa 100% kwa kile alichonacho kwa ajili ya kupata matokeo. Of course hatuna matokeo kichwani, lakini ni jukumu letu kupambana kwa kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata matokeo. So the rest itabaki kuwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wachezaji ni jukumu letu kutoa 100% ya tulichonacho kuweza kupata matokeo, na nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kwanza, kupambana na kupata the best out of you. So naamini wote tuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo.
Swali lingine.
Himidi, mwalimu amezungumza vitu vingi hapa kiufundi na amegusia maeneo ambayo wanaenda kufanyia marekebisho, lakini amekiri kwamba ni kweli mara nyingi mechi za hivi karibuni mnazocheza kwenye uwanja wa nyumbani mnakuwa mna pressure kubwa, mnacheza kwa pressure kubwa, kwa maana ya kwamba mna demand matokeo mazuri. Tunaenda kucheza kwenye mechi dhidi ya Niger ni muhimu pia, na wewe ni mchezaji senior kwenye timu, kuna wachezaji wengi ambao ni wachanga na tumeona sasa hivi nje, kwa maana ya mashabiki na Watanzania kiujumla, mwamko umekuwa wa chini kidogo. Hii kitu inawapunguzia nyinyi morali ama ndo nyakati bora zaidi za nyinyi kwenda kuonyesha kitu bora, kwa sababu Naamini hamtokuwa kwenye presha kubwa kama ambavyo ilivyokuwa hapo nyuma, watu walivyokuwa wanajadili sana kuhusiana na kikosi na vitu vinginevyo kwenye timu.
Kwanza kwenye mchezo wa mpira pressure ni kitu ambacho hakiepukiki, na nafikiri ndio ni moja kati ya vitu vinafanya uwe mchezo mzuri na mchezo unaopendwa. Kuhusu kutokupata matokeo katika michezo ya karibuni nyumbani sio kitu ambacho hata sisi tunapenda. Of course tunajitahidi kuweza kubadilisha hii hali kwa uwezo wetu, lakini kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, yani Mtanzania yote hii ni timu yake. Yani ukisema unakaa nyumbani au support team ni kama unaiacha familia yako. Sisi tunawahitaji sana wao kama wanavyotuhitaji sisi. Labda tuliwahi kuwa let down, lakini tunaamini kwa umoja wetu tunaweza kufanya kitu, yani kuanzia wachezaji, technical bench, federation na Watanzania wote kwa ujumla.
Swali lingine?
Kwa mara nyingine naitwa Shomari kutokea Star TV na Himidi kwamba sio support ya mpati, mashabiki wanajitokeza sana, labda unadhani
Na tunashukuru kwa hilo pia.
hata sisi wanahabari huwa tunawaunga. Unadhani tatizo ni nini? Ugumu unapatikana katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, hususan kwa timu ya taifa peke yake?
Siwezi kusema specifically tatizo ni nini, ila tunatakiwa tuwe na consistent, na consistent sio kitu cha siku moja, ni unaamka asubuhi unashinda mechi 10, labda it has to start somewhere, na ndio ambapo tunapatafuta au tunataka tupaendeleze hapo. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kusapotiana, yani ilikuwepo support na ipo na tunashukuru kwa hilo na tutaendelea kushukuru, lakini pia bado tunahitaji zaidi, kwa sababu kama mechi zinaendelea kuja mpya, ina maana na support inabidi iendelee kama mechi zinapokuja. Ina maana inaweza kuisha qualification hii ikaje qualification nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu hatukuqualify labda au tuliqualify inatosha hapo tutaki kuendelea. Hapana, yani tunahitaji hiyo support iwe consistently na sisi tuweze kudeliver consistently. So nafikiri ni hivyo tunataka tufanye.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo. Coach, tuwatakie kila la heri katika mchezo wa kesho dhidi ya Niger, muweze kuibuka na ushindi. Kila la heri Himidi, kwa upande wenu wachezaji pia.
Na asante sana.
Shukrani. Hapo ndo tumekamilisha mkutano wetu na kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars, pamoja na mchezaji mwandamizi Himid Mao. Taifa Stars inaendelea na maandalizi na imekuwa ikifanya mazoezi yake.